Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tunaendelea na sehemu ya pili ya majawabu yetu ya kielimu dhidi ya kijana asiyekuwa na maarifa Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi. Na katika majlisi hii tutabainisha uongo aliyokuja nao dhidi ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun. Akadai kwamba masalafi ni kawaida yao kuchukua vitabu vya maulamaa wa kale na kubadilisha maneno na kuchakachua, hasa pale wanapoona kwamba hayo maneno hayaendani na wao, yatakuwa ni hoja dhidi yao. Kwa hiyo wanafanya nini? Wanachokifanya, wanachukua vile vitabu vya maulama, wanabadilisha maneno na kuchakachua. Kwa hakika madai haya ameyarithi kutoka kwa babu zake masufi waliomtangulia, lakini ni madai ambayo hayana ukweli hata chembe. Ni madai ambayo hayana ukweli hata chembe. Na hili ni miongoni mwa yale ambayo yanayoonyesha kwamba huyu kijana maarifa yake ni madogo katika kadhia hii. Na hili pia linaonyesha kwamba ni namna gani alivyokuwa ni kijana mkurupukaji, hana utulivu katika kuyaendea mambo yake au katika mambo haya ya kielimu, hana utulivu. Anapokuwa kwenye mitandao huko, akiona kitu chochote ambacho kitaonekana kwamba kitawatweza masalafi waonekane kwamba ni watu wasiokuwa wasawasawa, basi papo hapo anaripukwa, anapanda hewani, anaanza kuongea hali ya kuwa hajafanya utafiti wa kina, bali utakuta hata yale anayoyaleta au vitabu anavyovileta kuonesha kwamba amekurupuka, hajaangalia kwamba hivyo vitabu anavyovitumia na anaviamini, vitabu hivyo vimetoka kwenye viwanda vya kina nani, vitabu hivyo vimechapishwa na watu gani, haangalie maskini. Kwa ni kijana ambaye ni mkurupukaji wallahi, na kuonesha kwamba ni kijana ambaye kwamba ni mkurupukaji, hana utulivu katika kuyaendea mambo. Jiulizeni, ni kwa nini hajaja kutujibu katika maelezo yote ambayo tumeyatoa dhidi yake? Maana Haji Upepo ni mtu ambaye anapenda sana, anapenda kuongea sana, ni mtu ambaye anayapenda sana mambo haya, lakini kwa nini hajaja kutujibu sisi? Tumezungumza mambo mengi dhidi yake, tukabainisha sawa mambo ambayo yanaweka wazi kwamba wao ni watu wa bid'a, tukabainisha uongo wao. Kwa nini hakuja kujibu mpaka leo? Miongoni mwa sababu za msingi kabisa zinazopelekea Haji Upepo ameshindwa kuja kujibu ni pamoja na tabia hii mbaya aliyokuwa nayo, tabia ya kukurupuka kwa sababu ya chuki alizokuwa nazo dhidi ya ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu ya kule kukosa utulivu, kwa sababu ya kule kutokuwa na upole katika kuyaendea mambo. Kwa anajikuta kwamba anafanya haraka kuliendea jambo, wakati ambapo lau kama angekuwa na utulivu katika kuliendea lile jambo kwanza, akalitafakari kwa kina, akalifanyia utafiti kwanza, inawezekana angejizuia, asingekuja kusema, kwa sababu pengine angegundua kwamba ili jambo ambalo kwa nataka kulisema Hapana, nitakuja kubanwa mahali hapa, nitakuwa sina la kujibu. Kwa hiyo mambo mengine angekuwa ananyamaza, asingekuwa anayasema kama angekuwa ni mtulivu na kama angekuwa na tabia ya kufanya utafiti kwanza kabla hajasema. Lakini hili amelikosa. Alipolikosa jambo hili, basi mwisho wa siku amekuwa ni mkurupukaji, anakwenda analiendea jambo kwa haraka, halafu mwisho wa siku anakuja kubanwa. Akibanwa anajikuta sasa anatafuta njia ya kutoka. Kulingana na jinsi alivyoliendea jambo kwa kukurupuka, anajikuta amebanwa kila sehemu, hana pa kutokea. Mwisho wa siku anaingia mitini. Sasa Bwana Haji Upepo, na kushauri, hebu usiwe mkurupukaji, kuwa na utulivu katika kuyaendea mambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia at-taanni min Allah, kuwa na utuvu katika kuyaendea mambo, hilo hutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ajalatu min ash-shaytan, na kuwa na pupa katika kuyaendea mambo, hilo hutokana na nani? Na shaitani. Na ndio maana unafeli siku zote, ndio maana unafeli na unaaibika, wallahi unaaibika Haji Upepo, kwa sababu ya tabia yako ya kukurupuka na kukosa utulivu na kukosa utafiti wa kina kabla ya kuliendea jambo. Kwa hiyo nakushauri na nakushauri kwamba hebu badilika, badilika bwana, kuwa mpole, kuwa mtulivu katika kuliendea jambo lako, hasa mambo ya kielimu. Tumeelewana? Wanasema wanawachuoni pia katika kuonesha ubaya wa tabia ya kufanya haraka na kukurupuka, qad yudriku almutaanni ba'dha hajatihi wa qad yakunu ma'a almustajili zalal. Sawa, maelezo haya huwa wanayataja maulama kwenye somo la nahwu katika kutoa mifano ya nini herufi ya qad inapoingia katika fi'l mudhari', sawa, inafidisha nini? Wanasema inapoingia qad katika fi'l mudhari' inafidisha, wakati mwingine huwa inafidisha nini? At-takthir, inafidisha kule ule wingi. Mfano ndo wanasema, wanatoa maneno haya, qad yudriku almutaanni ba'dha hajatihi wa qad yakunu ma'a almustajili zalal. Mara nyingi qad yudriku, mara nyingi, yudriku almutaanni, anayafikia mtu mwenye utulivu, anayafikia mtu ambaye ni mpole kwenye kuyaendea mambo, baadha hajatihi, baadhi ya mahitaji yake. Yani mtu mpole anayeyaendea mambo kwa utaratibu, basi huwa mara nyingi anayafikia mahitaji yake. Wakad yakunu ma'al mustajili zalal, na mara nyingi huwa mwenye pupa, mwenye kukurupuka katika kuyaendea mambo anakuwa na zalal, anateleza na huwa hayafikii mahitaji yake. Tumeelewana? Kwa hiyo unatakiwa ujifunze Bwana Haji Upepo, kama ungekuwa na tabia ya utulivu na upole katika kuyaendea mambo, usingefikia kwenye kuaibika kiasi hiki. Sisemi hivi kwamba na kutweza, hapana, huu ndiyo ukweli, kwa sababu wewe tayari ushajiaminisha katika jamii kwamba wewe ni shekhe mkubwa, wewe ni mwanazuoni, lakini kumbe ni mtu mjinga, jahili wa mwisho, ni mtu mjinga usiojitambua. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku unakuwa hata kujibu sasa huwezi, kwa sababu tayari unajikuta umebanwa kila kona, wakati ambapo kama ungekuwa na utulivu mambo mengine mengi ungekuwa huyazungumzi, ungekuwa unanyamaza kimya, na mwisho na badala yake ungekuwa unazungumza kile ambacho una uhakika nacho kwamba hata nikijibiwa nitakuja kujibu, kwa sababu na uhakika na hili nimelifanyia utafiti wa kina. Allah akuongoze katika njia ya sawa sawa. Sasa huyu kijana Bwana Haji Upepo akadai kwamba Kitabu Saidul Khatir kimechakatuliwa, mawahabi wamebadilisha maneno.
Sasa basi angalia kituko na tambihi tunatoa kwa watu wanaosoma kwenye mitandao ya kijamii kwamba mawahabi wanachokifanya ni kubadilisha maneno. Mawahabi wanabadilisha maneno kabisa, yani kwenye vitabu vya ulama wanachezea, wanabadilisha maneno, ima wanaliondosha neno au wanalibadilisha. Wakiona hili neno haliendani na sisi, na kwenye kitabu hiki kuwepo neno hili litakuwa ni hoja dhidi yetu, tutapigwa nayo hii hoja, wanabadilisha hilo neno au wanaliondosha. Ndicho wanachokifanya mawahabi. Lazima kwenye vitabu unaposoma uwe makini, hasa wale wanaosoma kwenye mitandao, kwenye maktaba Shamila, maktaba ambayo hatuna shaka yoyote wanaoisimamia ni mawahabi, maktaba Shamila kwenye mtandao wa kijamii. Ukisoma kitabu hiki Saidul Khatir, kwenye sehemu hii wamebadilisha maneno. Ukichukua kitabu chenyewe utakuta haya maneno yako falajatu ila quburi salihin, nikakimbilia kwenye makaburi ya watu wema. Kwenye maktaba Shamila ukisoma wameandika falajatu ila qabuli salihin. Ebu angalia, ila kabuli, ile kuburu wametoa wakaandika kabuli.
Na akadai kwamba pia kitabu Aqidatu Salafi Ashabi Alhadithi pia kimechakachuliwa.
Nakupa mfano mwingine. Mfano mwingine, ukisoma kitabu Aqidatu Salafi, kitabu cha Abu Uthman As-Sabuni, mwanachuoni Sheikhul Islam Al-Imam As-Sabuni, ambaye ni mwanachuoni wa karne ya 4 huko, maanake amekufa huyu mwanachuoni mwaka wa 449 Hijiria, mwanachuoni mkubwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Katika mukaddima wa kitabu hiki Sheikh anasema hivi, akitaja sababu taalif, sababu ya kutungwa hiki kitabu Aqidatu Salaf, anasema fa inni lamma waradtu amida Tabaristan wa bilada Jailan mutawajjihan ila baiti llahi alharami wa ziyarati qabri nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi nilipokusudia kutembelea mji wa Tabaristan na Jailan, nikielekea mutawajjihan ila baiti llahi alharam, nikielekea kwenye nyumba ya Allah tukufu, wa ziarati qabri nabiyihi, na nikielekea kwenda kutembelea kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Uthman As-Sabuni anasema nimeenda, nimekusudia hasa kwenda kutembelea, nimefunga safari nikatembelee kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndo anasema hapo sasa, ndo saalani ikhwani fi dini an ajmaa lahum fusula fi usuli dini allati istamsaka biha alladhina madhaw min a'immati dini wa ulamai almuslimina wasalafi as-salihin. Anasema hapo ndo ndugu zangu wakaniomba nikusanye vipengele mbalimbali katika vinavyohusiana na usuli din, kwenye mambo ambayo wanachuoni na wema waliopita walishikamana nayo na ndio ikawa sababu ya wao kuongoka. Sasa nukta muhimu hapa kwamba nikielekea kwenye nyumba ya Allah tukufu, yani Al-Kaaba, na kutembelea kaburi la Mtume. Ukisoma kwenye Maktabatu Shamila, wao wameandika mutawajjihan ila baitillahi alharami wa ziyarati masjidi nabiyihi. Ile kabri ile wameandika masjid. Miwahabi ina khiana kweli kweli.
Kina nani wamechakachua? Waliochakachua ni wasimamizi wa Maktabatu Shamila. Subhanallah. Kama nilivyotangulia kusema, nimesema kwamba haya madai si madai ya kweli, bali ni madai ya uongo bila shaka yoyote. Uongo wa kwanza ni kudai kwamba eti huo ujinga uliouonesha hapo eti kwamba ni Maktabatu Shamila, si kweli, bali hayo ni maelezo umeyaokota okota huku kwenye mitandao, alafu ukaja ukasema angalieni Maktabatu Shamila, lakini sio kweli, wala sio Maktabatu Shamila hiyo. Maana maktaba za kwenye mitandao ziko nyingi. Aliyokudanganya nani? Nani kakudanganya kwamba kila utakapokuta maktaba huko inaweka vitabu vya kimtandao kwamba ni Maktabatu Shamila? Acha ujinga bwana.
Kwa hiyo hayo maelezo wala si Maktabatu Shamila, bali Maktabatu Shamila ndani yake kitabu Aqidatu Salafi Ashabi Alhadithi kipo, sawa, na mukaddima ndiyo huo huo, mukaddima ndiyo huo huo bila shaka yoyote. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wewe unadai kwamba mawahabi wamebadilisha neno au maneno kwenye kitabu Said al-Khatir na kwenye kitabu Aqidatu Salafi Ashabi al-Hadith. Haya maelezo yako hayajamvua yoyote. Umezungumza biljumla, kwa ujumla kwamba mawahabi ndio tabia yao. Maana yake nini? Maana yake unazituhumu pia matbaat za kiwahabi kama wanavyoita viwanda vya masalafi. Maana yake unavituhumu wewe kwamba haviaminiki, vinaharibu vitabu vya maulamaa. Tumeelewana? Kwa bila shaka maana yake ni mawahabi wote, viwanda vyote vya kiwahabi vinaharibu nini? Vinaharibu vitabu vya wanazuoni. Sasa vitabu ulivyovitumia hali ya kuwa unaviamini wewe, kitabu Saidul Khatir ambacho umekionyesha kwenye picha kuonesha kwamba hicho ndio umekikubali, na kitabu Aqidatu Salaf Ashabi Alhadith ulichokionyesha kwenye picha kwamba tizameni kwenye kitabu hiki pia, hiki pia umekitumia hali ya kuwa unakikubali kuonesha kwamba hiki kiko salama, kimesalimika na mikono ya mawahabi. Swali, hivyo vitabu ulivyovitumia hivyo ambavyo umevikubali wewe vimechapishwa na viwanda vya kina nani? Vimechapishwa na viwanda vya kina nani? Wallahi hili linaonekana kwamba wewe ni mtu ambaye kumbe unakurupuka kweli kweli, maskini. Yaani wakati unawasema kwamba mawahabi wanaharibu vitabu, wanachakachua vitabu unavyovitumia wewe ukiwa unaviamini kwamba ndio viko salama, ni vitabu vya hao mawahabi, tena vimechapishwa na hao hao na wasema kwamba wamechakachua nini, wanachakachua vitabu vya maulama. Sasa hivi unajitambua kweli? Una akili timamu? Una akili timamu kweli? Au wakati unapokuwa unazungumza akili inakuwa haipo tena, unakuwa kama kichaa? Subhanallah. Sasa kitabu Said al-Khatir ambacho umekitumia kwa kionyesha kwenye picha na kitabu Aqidatu Salafi wa Ashabi al-Hadith, hivi vitabu ambavyo wewe umevikubali ni vitabu ambavyo ukichunguza utakuta vimechapishwa na viwanda vya hao unawaita mawahabi. Hakuna kitabu hata kimoja katika hivyo ambavyo umevikubali wewe kwamba eti vimechapishwa na masufi, hakuna. Sasa ni akili gani hiyo? Sasa kama ni vitabu ambavyo vimechapishwa na viwanda vya hao unaoita mawahabi kwamba ndio wana kazi ya kuchakachua, na wewe unatumia vitabu vyao, unajiaminisha vipi sasa? Wajiaminisha vipi? Kwa nini usiseme kwamba hivi vitabu pia ambavyo ninavitumia hivi, hapana, vimechakachuliwa? Kwa nini usiseme kwamba hayo maneno ambayo wewe umeyaamini kwamba haya nayo pia atakuwa yamechakachuliwa? Hebu tizama vizuri, labda nikufahamishe, najua umekurupuka. Angalia vizuri kwenye kitabu Saidul Khatir ulichokiamini wewe. Angalia vizuri kwenye kitabu Saidul Khatir ulichokiamini, ukidhani kwamba hicho sio kitabu kimechapishwa kwenye maktaba za Kiwahabi. Kitizame vizuri kwenye gamba la kitabu, angalia vizuri, angalia vizuri hapo, utakuta kwamba kitabu hicho Saidul Khatir tahqiqi ni ya nani? Muhaqiqi wa kitabu hiki ni Abu Muadh Tariq ibn Iwadillah ibn Muhammad, ndio muhakiki wa kitabu hicho, na huyu ni Wahabi, ni salafi huyu. Na kitabu hiki Ambacho umekiamini kimechapishwa na nini? Na matbaa inayoitwa Madarul Watan. Madarul Watan. Rejea tena utizame vizuri kwenye hilo gamba la kitabu Saidul Khatir, kitabu ulichokiamini. Hii maktaba au hii matbaa, hiki kiwanda ni kiwanda ambacho kiko Saudia, kiko Saudia. Ukiingia ndani kwenye karatasi ya pili utakuta pale kuna maelezo faharasatu maktabati al-Malik Fahad al-Wataniya. Tumeelewana? Kwa kitabu ulichokitumia ni kitabu ambacho kimechapishwa na viwanda vya hao wanaoita mawahabi. Wala haula wala quwwata illa billah. Alafu pia kitabu Aqidatu Salafi wa Ashabi al-Hadithi vile vile, yani umechukua kitabu hata hujaangalia maskini, unawatukana hao ahlu sunna unawaita mawahabi kwamba ni wachakachuzi, wakati vitabu unavyovitumia hivyo hivyo unavyoviamini wewe ni vya kwao wao, vimechapishwa na wao. Hiki kitabu Aqidatu Salafi Ashabi al-Hadith ulichokitumia na ulichokikubali, tizama kwenye gamba la kitabu, sawa? Soma vizuri pale, utakuta kuna takdim. Takdimu ya nani? Takdimu Yahya al-Hajuri, kimefanywa takdimu na Yahya al-Hajuri. Swali, Yahya al-Hajuri ni sufi? Japo sisi masalafi kwa sasa Yahya al-Hajuri hatuwafikiani naye kwa sababu ya mikhalafat aliyokuja nayo, lakini kimefanywa takdimu na Yahya al-Hajuri. Na kitabu hiki utakikuta kule chini, utakuta Maktabatul Imam al-Wadi'i. Maktabatul Imami al-Wadi'i. Unamjua Imamu al-Wadi'i wewe? Unamfahamu al-Imamu al-Wadi'i? Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah. Hiki kitabu ni kitabu pia ambacho kimechapishwa na kiwanda cha masalafi Yemen. Sasa una akili kweli sawa sawa, inafanya kazi kweli akhi Fadhil? Allah kuongoze katika njia ya sawa sawa. Sasa baada ya kugundua kwamba kumbe vitabu ambavyo ulivitumia wewe ukiwa unaviamini kwamba viko salama kabisa, bado ni vitabu ambavyo vimechapishwa na haona uwatukana, eh? Baada ya kugundua hilo sasa, baada ya kuligundua hilo, kwa nini umeviamini? Kwa nini umevikubali? Mbona hawakuchakachua? Mbona hawakutoa hilo neno? Kwa hii inaonyesha kwamba wewe ni mkurupukaji unayeyakimbilia mambo bila kutafakari wala kufanya uchunguzi. Kwa vitabu hivi ni vitabu ambavyo vimeandikwa au vimechapishwa na hao hao unaowaita mawahabi, ndio wamechapisha vitabu hivi, na maneno yako vile vile ulivyotaka wewe, yako vile vile ulivyotaka wewe. Kwa hii inaonyesha kwamba umewatuhumu na umewasingizia, umewasemea uongo hao unaowaita mawahabi. Hawana tabia hiyo. Tumeelewana? Lakini jambo jingine ni kwamba unatakiwa ufahamu kwamba kutofautiana kwa nusakh wakati mwingine hili ni jambo la kawaida, kutofautiana kwa zile nuskha. Nuskha hii au chapa hii ikawa kuna neno fulani liko, lakini chapa nyingine kuna neno ambalo kwamba halipo, au ukakuta katika chapa hii neno hili lipo, lakini kwenye chapa nyingine ukakuta neno hili ambalo kwamba lipo kwenye chapa hii kule halipo. Hii pia ni kawaida, wala si kwamba eti hapo kuna kuchakachua, hakuna kitu hicho, isipokuwa umelikimbilia hilo kwa sababu ya ujinga wako katika masala haya. Nikupe mfano. Hili hata kwenye vitabu vyenu mbona lipo. Sasa Kama lipo kwenye vitabu vyenu, hebu basi njoo uthibitishe hapa, useme kwamba huyo mwanachuoni wetu bwana huyo ni kadhabu, huyo bwana ndio tabia yake, anachakachua vitabu vya maulama. Mimi nakupa mfano hapa kupitia vitabu viwili vya wanachuoni wenu. Tumeelewana? Kitabu cha kwanza ni kitabu Tabyinu Kadhibil Muftari, Tabyinu Kadhibil Muftari, ambacho kimehakikiwa na Muhammad Zahidul Kauthari, Muhammad Zahidul Kauthari. Kwa nimekitaja kitabu hiki kwa kumkusudia imamu wenu Muhammad Zahidul Kauthari. Na kitabu cha pili ni kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana kilichohakikiwa na shekhe wenu Hasan ibn Ali Sagaf, namkusudia Hasan ibn Ali Sagaf kwenye vitabu hivyo, kwa sababu manake hivyo vitabu wanakuwa wamevipitia wao na wakavihakiki. Tumeelewana? Sasa kwenye kitabu Tabyinu Kadhibil Muftari ambacho amekihakiki mwanachuoni wenu Muhammad Zahid al-Kauthari, ndani yake utakuta kuna mahala ambapo amekitaja au ameyataja maneno yaliyo kwenye kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana cha Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Yani Imamu Ibn Asakir rahimahullah ametaja maneno au amekitaja kitabu Al-Ibana na maneno yaliyo ndani ya kitabu hicho. Sasa ukirejea kwenye Tabyinu Kadhibil Muftari katika ukurasa wa 310 katika utangulizi, sasa inapotajwa maneno yaliyo kwenye kitabu Al-Ibana utakuta Ibn Asakir ameanza kutaja mwanzoni kwenye mukaddima kwamba Imamu Abul Hasani alisema hivi: alhamdulillahi al-ahad al-wahidi al-aziz al-majidi. Akaendelea mpaka akasema falaysat lahu izzatun tuqal, falaysat lahu izzatun tunal, afwan, falaysat lahu izzatun tunalu. Mahalu shahidi ni hapa kwamba Imamu Abul Hasani kupitia kitabu Tabyinu Kadhib al-Muftari hapa alisema falaysat lahu izzatun tunalu kwenye kitabu chake Al-Ibana. Lakini ukija kwenye kitabu kilichohakikiwa na Hasani Sagaf, hicho kitabu Al-Ibana, utakuta Sagaf amehakiki kwamba kwenye utangulizi amehakiki katika ukurasa wa 57 kwenye mukaddima huo kwamba Imamu Abul Hasani alisema alhamdulillahi al-ahad al-wahid al-aziz al-majidi, akaendelea mpaka akasema laysat lahu suratun tuqal, laysat lahu suratun tuqal. Mahalu shahidi hapa. Kule kwenye Tabyinu Kadhib al-Muftari iliyohakikiwa na mwanachuoni wenu Al-Kauthari anaonesha kwamba Imamu Abul Hasan alisema falaysat lahu izzatun tunal, lakini Hasani Sagaf yeye amehakiki kwenye Ibana kwamba Imamu Abul Hasan alisema laysat lahu suratun tuqal. Sasa njoo useme kwamba Hasani Sagaf hapa amechakachua kitabu cha Imamu Abul Hasan. Acha ujinga wewe. Haya, mfano mwingine, ukirejea kwenye Tabyinu Kadhib al-Muftari, Ibn Asakir rahimahullah akitaja maneno yaliyo kwenye kitabu Al-Ibana kwenye ukurasa wa 318 anasema, anaonesha Ibn Asakir rahimahullah kwamba Imamu Abul Hasan alisema wa anna Allah stawa ala arshihi kama qala arrahmanu ala al-arshi stawa, na hakika Allah amestawi juu ya arshi yake kama alivyosema arrahmanu ala al-arshi stawa. Akaishia hapa kwamba hapa kipengele hiki kimeishia hapa hapa, hivi ndivyo alivyosema al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Ukirejea kwenye kitabu Al-Ibana kilichohakikiwa na Hasan Sagaf, yeye akasema, akaonesha kwamba eti Imamu Abul Hasan alisema hivi katika ukurasa wa 75 kwamba alisema wa anna Allah stawa ala arshihi kama qala Arrahmanu ala al-arshi istawa, akaja mpaka hapo palipotajwa kule kwenye kitabu Tabyinu Kadhibi al-Muftari, alafu akaongezea maneno mengine kwamba alipomaliza hapo akasema hivi: ala alwajhi alladhi qalahu wa bilma'na alladhi aradahu istiwa'an munazzahan 'anil mumasati wal istiqrar wat tamakkuni wal hululi wal intiqali la yahmiluhu al-arshu bal al-arshu wa hamalatuhu mahmuluna bilutfi qudratihi. Haya maneno yote kuanzia ala alwajhi alladhi qalahu wa bilmaana alladhi arada hayapo kwenye kitabu Tabyinu Kadhibi al-Muftari ambayo imehakikiwa na Al-Kauthari, lakini Hassan Sagaf amezidisha kwamba haya maneno yapo. Kwa hiyo kwa ujinga wako hapo ndio uje useme kwamba Hassan Sagaf ndio muharibifu sasa wa vitabu vya maulamaa. Acha ujinga, kaa chini usome, usiwe mkurupukaji. Allah akuongoze katika njia ya sawa sawa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.